Ukitaka matokeo ya Mungu, ruhusu Mungu ndani yako akutengenezee matokeo. Kuna mwingine anasema ngoja nitoke niende kwa mtume fulani, niende kwa fulani, labda nitakutana na matokeo yangu. Sikiliza, kama ndani yako umemnyima Mungu kiti, hata ukienda popote hutapata matokeo. Ukimpa Mungu kiti, hata pale ndani kwako ukipiga magoti, matokeo yanakuwepo. Eliya hakuenda kutafuta mtu, aliamua mwenyewe. Eliya hakutafuta mtu, Eliya alibaki peke yake, na manabii wengine walijificha kwenye mapango. Akamfuata Mungu akamwambia, tazama nimebakia mimi peke yangu. Mungu akamwambia, sio umebaki, nimejisazia. Tofauti yenu ni nini? Umeamua kunithibitisha, wao wameamua kujificha. Na ndio maana alipata ujasiri, akaenda akamwambia Mungu, mvua isinyeshe mpaka mimi nizungumze. Maana yake kiti changu kitatawala Israel kwa kipindi hichi. Hati anamwambia Mungu mvua haitanyesha. Si kwamba hakuna watumishi walioomba mvua, si kwamba hakuna watu walitoa sadaka mvua inyeshe, si kwamba makanisa hayajajikusanya kama sisi tukaomba mvua. Walijikusanya, na wengine walienda wakatufanya matambiko, lakini Mungu hakusikia. Alisikia nini? Kiti cha kwake ndani ya Eliya ndicho kilikuwa na nguvu na kina uwezo wa kutawala. Sikiliza, mabadiliko hayaletwi na watu, yanaletwa na mtu aliyekuwa stable na kukubali kiti cha Mungu ndani yake. Makanisani tuache kulalamika. Ukiamua kiti cha Mungu kikae ndani yako, unaweza kufanya kitu chochote, unaweza kupindua chochote. Kikasimama cha Mungu, kikapinduka cha shetani. Mwambie Mungu mpaka kwa neno langu, lakini make sure kiti cha Mungu ndicho kinanena.